ZumaridiNews TV.
Ainuliwe Baba yetu Mungu wetu chini ya jua. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme kwa neema yake na rehema zake tele kabisa, kunikirimia neema, kuniamsha salama, kunishindia kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili, niko mzima wa afya njema. Atukuze Mfalme, sio kwa akili wala kwa fahamu za mwanadamu, bali kwa neema za rehema ya Mungu pekee. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Tuko mbele zenu na mbele za Mungu kwa habari ya kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu. Atukuze Mfalme. Tumekutana mahali hapa watumishi wa Baba kwa kusudi moja tu, roho zetu kupona, kuijua kweli, na kweli ikikaa ndani yetu tuipeleke katika dunia, na kisha tunarudi kwetu tulikotoka katika ufalme wa Mungu. Atukuze Mfalme. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kila mmoja kaja hapa, kaja kwa habari ya kutetea roho yake. Amina, haleluya. Roho yake imtambue Mungu wa kweli, sio Mungu tu. Kuna Mungu wengi. Kuna mwingine anaabudu shetani na yeye anaita Mungu, anaabudu joka anaita Mungu, anaabudu waganga anaita Mungu wao. Lakini sisi tuko hapa kwa habari ya kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeweka watu wote duniani, wanyama, ndege, mimea na kadhalika. Mungu aliyeumba mbingu, akaumba nchi na vyote vilivyomo. Ndio tumekuja kumwabudu hapa na kuijua kweli yake, na ndiye anayesema na sisi, na ndiye anayefunua siri ya adui na kuiweka hadharani. Siri ya nani? Siri ya adui na kumfunua. Unajua adui kama hujamfunua bado atazidi kuwa na nguvu sana kwako. Atukuje mfano, kwa maana bado hujaielewa siri yake. Atazidi kukufunga, atazidi kukuangamiza, maana siri ya adui huijui. Lakini adui, Mungu kadiri anavyozidi kuzifunua siri za adui, ndivyo adui anavyozidi kulegea. Sielewa watumishi wa Mungu, ndivyo adui anavyozidi kulegea na kuishiwa. Lakini siri za adui zisipojulikana, wanadamu kilio na kusaga meno kila siku. Ninakwambia, any time, kila siku ni kilio, kwa sababu adui hamjamjua, siri zake hazijawekwa wazi. Kila leo ni kifungo, kila leo ni hivi, kwa sababu adui bado aliyowakamata au aliyeikamata dunia leo ikiwemo duniani hajajulikana, wala siri zake bado hazijawekwa wazi, kwa atazidi kuwa na nguvu kubwa ya kufunga. Atukuzwe Baba yetu Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi, tunazidi kuzijua siri za shetani kila leo na kumteka. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tunazielewa siri na kumteka juu. Anatekwa na siri zake yeye mwenyewe anazifunua. Si ameshakuwa mateka? Kwa hiyo siri anaziweka wazi yeye. Hapa nilifanya hivi, hapa nilifanya hivi, hapa nilifanya, fungueni hapa, fungueni hapa. Dunia inazidi kufunguliwa kila kuchwapo leo, maana siri yeye mwenyewe anatoa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nawahurumia tu aenda kwa waganga, kwa sababu adui mwenyewe shetani baba lao, wanaomuita baba lao, kwangu mimi sio baba lao, yuko mateka sasa. Sasa unaenda kwa mganga unapata nini? Mganga anatoa mali kwa nani? Kwa shetani. Sasa huyo shetani sasa hivi yuko kibindoni, kila leo anapigwa na kukung'utwa. Atukule mfano. Na anazidi kuachilia hazina alizokuwa anawapatia wanadamu, anazidi kuziachilia. Mungu anabeba.
Sasa wale ambao bado wako katika mkono wa waganga hawatapata chochote, ila waumia tu. Wakipata hii kilipu watu waanze kurudi kwa ZumardiNews TV, kwa maana hawatapata chochote kwa mganga kienyeji. Naomba msikilize kabisa kwenye klipu hii, nyinyi ambao mnapenda masantula, maloheke, si manani, wenye titi moja, wenye jicho moja, watembelea mkuki. Acheni, mtamaliziwa pesa zenu bure. Mganga hana nguvu sasa hivi, maana shetani kila leo anapigwa, anatandikwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtaliwa tu, hakuna mamlaka yoyote. Sasa hivi kwanza kiti ameshakiachia. Unajua utasikia ujumbe hapa, sio tu vazi, kiti ameachia. Watu wanasema helo kaganga kienyeji labda safari, nenda utarudi kwa ufalme. Atukuze mfalme. Hana chochote. Hivi ndivyo nakwambia, hii ndio true story ambayo inasemwa na King ZumardiNews. Hana chochote. Hata Freemason mtaona tu, mtawaona, mtawashuhudia Freemason yao waenda kuyahuka bali kama ZumardiNews nakwambia. Mungu sio kwamba eti Mungu alishindwa kumzuia shetani kwamba asichukue vile vitu. Alikuwa na uwezo mkubwa, ile itaka amwache kwanza ili baadaye ajulikane nani mkubwa. Amina. Umeelewa? Watu wanasema mbona sasa Mungu alimwachia shetani akachukua vitu vyake? Yeye alikuwa na uwezo wa kumzuia. Sio kwamba alikuwa na uwezo wa kumzuia au alikuwa na uwezo wa kuvichukua vitu vyake kwa miaka mingi, bali ana taratibu zake, lazima ajulikane nani mkubwa. Amina, haleluya. Kwa Mungu alimwachia, wewe chukua, nenda kafanyie kazi watu wanadamu utajiri duniani, kawape wamiliki magari, malenji, magorofa, manini, wa biashara makubwa, wacheza mpira, wewe nenda kawape kabisa. Lakini mimi Mungu niko taratibu, lazima ijulikane kwamba nani mkubwa, nani mwenye mali, nani mwenye baraka, nani mwenye mali, nani anayetoa mali, nani anayebariki, nani aliyeumba. Sema mimi natumishi wa Mungu ni chini kwa chini ya underground. Kwa hiyo Mungu kama Mungu alimwachia ili baadaye hata amuonyeshe muziki. Atukuze mfano sema hivi. Ndivyo ilivyo sasa leo vinaanza kurudi vitu ambavyo shetani aliviteka. Vinarudi katika ufalme, vinawekwa kwenye chumba. Vinachukua vinawekwa kwenye chumba. Vinachukua vinawekwa kwenye chumba. Vinawekwa kwenye chumba, vinarudi. Sasa hao waliokuwa wamekaa kwa shetani sio watarudi kwa Mungu. Watarudi wala baba yao hana nguvu tena. Hana nguvu wala hana mamlaka tena. Kwa hiyo lazima watarudi. Maana watajitahidi ile nguvu yao ya zamani haitokei. Maana ile mamlaka imeshachukuliwa. Hata kama sisi vazi ile kubwa aliyokuwa anajivunia shetani aliondoka. Alikuwa akiingia kwenye ile umbo zito ile kubwa, ndipo anakuwa na mamlaka ya ajabu ya kutoa mali duniani. Sasa leo kaja limeondoka, na akivaa lile ndio anakuwa shetani sasa. Anakuwa sasa ndio nani? Ndiyo shetani mwenye mamlaka kubwa. Akivaa lile, akitaka kuwakabidhi watu mali ambao wameenda kuchukua mali kule, lazima avae lile. Maana unaona kama Agostino na hasara kule. Lazima avae lile umbo, kisha anakaa kwenye kile kiti ndio anatoa mali kwa watu ambao wamemkubali wakafunga mikataba ya kumtumikia na kupewa mali za muda mchache na kifo na kilio na kusaga meno. Sasa leo lile vazi aliyokuwa akijigeuza kama lile ndio anakuwa shetani sasa original.
Sasa limeondoka. Sasa niambie watumishi wa Mungu duniani, sina kilio sasa hivi. Sasa hivi nafikiri Freemason wameshagundua. Wameshajua, wameshagundua tumeliwa, tumeisha. Maana vazi lao wamelitafuta mavazi ya shetani kajificha kuzimu kule. Wanamsaka wampate, maana vazi yake kubwa limeondoka. Na yeye amejificha atokee kwao. Maana ile mamlaka imeondoka. Vazi ambalo shetani alikuwa akivaa ndio anakuwa shetani. Si umenielewa? Ndio anakuwa nani? Ndio anakuwa shetani. Ndio anaanza kujigawa sasa, anajigawa, anajigawa, anajigawa kwa wafuasi sasa. Anawapa wanachotaka mpaka avae ile vazi, alafu akae kwenye kile kiti cha utawala. Nyie watumishi, Mungu anasema hivi, tena sio Mungu, wanadamu, kwamba ukivumilia utashuhudia matendo ya Mungu. Ukivumilia utashuhudia maajabu na matendo ya Mungu. Sio haraka. Siku zote haraka huwa haina baraka, bali haraka huwa ina laana. Atukuzwe Baba yetu Mfalme Zumaridi. Baraka haina nini? Haina baraka. Chochote kile cha haraka kinaleta baraka, bali kina laana. Mtu akitaka kufanikiwa nataka kwa waganga, nikaoshe dawa, nikaoshe, unakalishwa. Unaanza kuoshwa haraka, unaambulia laana, sio baraka, unaambulia mikosi. Maana unaenda kuitaka kwa aliyelaaniwa. Yule jamaa amelaaniwa. Sasa kama amelaaniwa, wewe utabarikiwa na nani? Tunabeba laana za mikosi. Unazidi kujifunga na kujikandamiza. Haraka haina baraka. Mimi ningefanya haraka, Mungu tena, mbona Mungu ni mwongo? Mbona Mungu mimi leo miaka mingapi? Tena baba, miaka mingapi leo? Si nini? Sasa angetenda hilo vazi lipo. Angetenda ile kile kiti cha utawala bado kipo kwa shetani kule, kingekuwa nini sasa? Si ndio ni hasara kwa Mungu? Lakini angalia sasa leo hatua za Mungu. Anahakikisha shetani amemaliza kwanza katika roho. Kamaliza kabisa. Yaani dunia inakuwa nyeupe katika roho. Anahakikisha dunia kiroho anaikomboa kwanza katika roho. Amina ya watumishi wa Mungu. Anahakikisha kwanza dunia katika ulimwengu wa roho kaikomboa. Kavunja maagano, kavunja viti, nini kila kitu. Kabomoa, kasafisha kwanza kiroho. Kisha anakuja kuokoa kimwili, anaokoa kama vile mimi kesi nawaambia watoto wangu ninyi, kama nyinyi mtakapofanikisha kwenda kufanya maajabu duniani, mtaenda kuzoa watu mapale sema kumbukumbu tutoka na mimi. Mnazoa hapata kuwa na picha, hapata kuwa na mgogoro. Mtazoa watu kama vile hapo kumbukumbu zimeviziko vile. Ndivyo hivyo. Watu watakuwa naenda tu. Oh. Hamna ubishi. Maana kichwa wafanya mabishi kimeshachukuliwa. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kimeenda na mwanadamu yeye sio kwamba anakuwa mbishi, bali kuna nguvu ambayo inamkamata inamfanya amkatae Mungu, sio yeye. Kuna ufalme wa giza ambao unamfanya mwanadamu amkatae Mungu na amtukane, sio yeye kama kwa akili zake. Kwa akili yake hata wewe uliyekaa mahali hapo waasi waanze kutukana. Utaanza kutukana kwa akili yako hata timamu. Waanze kutukana Mungu wa Zumaridi na umeona maajabu kwa macho yako. Si ni nguvu nyingine inakuwa ndani yako? Inakuwa ni nguvu nyingine. Wewe umeenda mbinguni umepona, umeenda kuzimu umeona shetani jinsi anavyochukuliwa na kupigwa. Wagonjwa wanakuja hapa na pona unawashuhudia. Manabii wakubwa wanakuja hapa na Mungu anawafunua, anainua, unashuhudia. Unawezaje kupata nguvu ya kumtukana Mungu wa hivyo? Kila inakuwa ni nguvu. Hata wanaotukana nje ni nguvu. Sio wao. Kuna nguvu inayowaoperate ambayo inawafanya wamkatae Mungu na wamchukie Mungu ili waendelee kukandamizwa.
Baba yetu mfalme Israeli. Sasa hiyo nguvu ndivyo inaenda inafyonzwa. Inaenda inafyonzwa, inafyonzwa inakuwa nyeupe dunia kiroho. Kisha ikija kwanza kwa maajabu, watu hamna ubishi, hata angekuwa ni nani, hata angekuwa nini, atashuka, atapondeka, atatetemeka, ataogopa. Sasa mwanadamu kama mwanadamu anaweza kawa mbishi mbele za Mungu? Eti anatumisha Mungu. Mwanadamu ambaye kaumbwa na Mungu anaweza akawa mbishi kwa Mungu? Kama shetani mwenyewe ndio anayewapa wanadamu ubishi, sasa hivi ameshikwa. Kama shetani mwenyewe ambaye ndio ana mamlaka ile ambayo ameshuka nayo kutoka kwa Baba, leo yeye amekamatwa. Sasa leo mwanadamu kweli ambaye unatoa nguvu kwa shetani uje umshinde Mungu? Eti watoto wangu, inawezekana? Mwanadamu atoa nguvu wapi? Si kwa shetani. Sasa yule ambaye anawapa nguvu ndio ameshikiliwa. Sasa wewe utaweka ubishi gani sasa? Wewe una nguvu zaidi ya shetani. Hata shetani anapovaa nguvu zake wewe unatoa yote. Si hata theluthi tu kwa wanadamu. Theluthi tu ambayo inafanya wanadamu wewe wanajambazi wewe nini theluthi. Sasa shetani mwenyewe yuko chini, yeye amekamatwa sasa hizi na vazi lake. Na anakuja mwenyewe tena kutakasa. Yaani kasafishe huko, si umechafua mwenyewe. Si umechafua mwenyewe dunia? Umeichafua. Anawekwa mateka, alafu anarudishwa, safisha. Maana umechafua wewe, umeifunga dunia. Twende. Watumishi wa Mungu, nikiwaambia tuko mwisho mtabisha? Nikiwaambia sasa tuko mwisho tunaelekea kwenye matendo tu, utabisha wewe? Aliye mfalme Zumaridi. Shetani alijua yeye kamaliza. Halafu ukiangalia sasa, shetani alikuwa yeye kama ndio Mungu. Aligeuza hivi. Halafu Mungu akawa kama ndio shetani duniani. Mtu kija kwa Mungu usioni baraka. Lakini mtu akienda kwa shetani anapata, kwa sababu anakubali kupigwa baadaye, anakubali kuungua moto, anakubali mateso ya kesho, ili watu wapate mahela mengi Freemason. Kwa hiyo shetani alikuwa amegeuza watu wa Mungu. Tunahangaika tukiokota 100 laki tatu tunaona kama tumeokota milioni 20. Kumbe kuna watu wanapata mabilioni kwa shetani. Huku zitabaki zile ndogo ndogo kwa Mungu, zitabaki baraka zile ndogo ndogo, baraka zile kubwa zile za mabilioni matrilioni akazibeba shetani kwa kuwapa wafuasi wake. Watu wa upande wa Mungu, hebu oneni tulivyo. Nenda kwenye kanisa la Freemason uone. Uone marenji yaliyopaki uwanjani. Uone malexus manini, magari yale mahama yamepaki. Apewe sifa mfalme zaidi. Shetani alifanya vice versa. Alichukua milki akajimilikisha. Kwa mtu kusema nimeokolewa na sasa kwa bidii, una akili wewe? Wanasali wazee. Wewe unasali sasa wewe bado mdogo, kijana mdogo hivi. Wanasali babu mabibi huko. Wewe mtende kwa waganga kienyeji kapikwe nyungu kafanya nini? Unaona anapelekwa kwa shetani. Anatolewa kwa Mungu. Hadi mtaka kafara mtoto wako mmoja kwa shida gani? Wewe toa kafara mtoto wako mmoja au mke wako au mume wako, wewe toa upate mali. Anaona kama ni simple tu kutoa mtu. Utatoa ngapi? Anatoa leo mke wangu na kesho tena nitaombwa. Natoa nani? Nikitoa tena kesho tena nitaombwa. Nitamaliza watu kuwatoa. Na shetani yeye alivyo mjinga hataki kutoa mke wa mdogo ambaye umpendi, mke mkubwa ambaye umeshamchukia umeshazaa watoto 7 30. Anataka utoe yule mdogo ambaye bado unampenda kwenye roho. Toa huyo. Kama ni mtoto anakuambia toa mtoto ambaye yuko rohoni. Na anakuambia usitoe chozi. Mtoto yuko rohoni, alafu usitoe chozi. Ukitoa chozi ndako umeiharibu na mtoto kafa. Mtoto ameshatoka na Wao umefika. Naongea namaliza. Watoto wangu na mimi kila siku nawaambia nyinyi mabilionea. Mwe mnasema amina baba. Msiseme baba ndiye anasemaga tu. Baba anasemaga mimi nikikwambia nimesema nimesema. Nina jambo gani nitalisema hapa lisitokee? Niliwaambia baba Musa anarudi, sikwambia. Sikwambia hapo Mungu amenionyesha kaya aliona roho yangu jinsi ilivyoumia. Na akanionyesha kabisa huyu hapa na akaniambia anarudi. Nikaja nikawaambia hapa. Sasa si hapa amekuja. Maono yangu ni ya uongo. Kwa kama jinsi kama anasema mambo yanatokea, ndivyo ilivyo hata hiki kinachosema leo kinatokea. Maana sisi tuna Mungu na Mungu ndiye mwenye baraka, na adui aliyekuwa ameteka baraka sasa hivi anazidi kurudisha hasira za Mungu, anarudisha. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Wewe sherekea tu, sherekea, usimame, usonge mbele. Amen. Sherekea, simama, songa wapi? Songa mbele. Mimi tangu nimeanza imani hii nimepata misukosuko mikali mikubwa sana, lakini sijawahi kushuka, sijawahi na sitakaa nikashuka, sitakaa nikashuka. Misukosuko niliyopitia ni mikubwa. Matukano, matusi, ziaka nilizozipata ni kubwa, lakini nazidi kupepea, nazidi kusonga mbele, nazidi kusimama imara, nazidi kumtangaza Mungu wangu asiye hai. Hili mama lichuji nazidi kuwa mdogo tu, bado sijawa mdogo, nimekuwa mdogo bado naendelea mpaka nitakuwa mdogo zaidi ya mdogo. Yaani alichujuna, yaani alijibu wewe nini? Hiyo miaka ni ya kwako, ya kwangu mimi ya 42. Aliyo mfano Zumaridi. Ukiwa na Mungu na ukamwamini, sio unakwenda mtu huko kanisani na wazee waganga. Huko Mungu kanisani. Hizo fahamu zako bado zina kunguni au zina mende au zina chawa. Hizo fahamu zina kunguni au zina chawa, zina mende. Unaweza kuanzia kabisa hilo kwenye akili yako ukaiwazia hilo. Si Mungu anatuonyesha tu. Ona huyu anachowazia. Huko kwenye maombi ya chumba cha siri tunawajua hata sasa hivi yuko ananiangalia. Kakaa kule nyuma. Ananichungulia hivi, lakini mimi nimeshakujua ni wewe unanichungulia. Ananichungulia kabisa, ananichungulia hivi, amejuaje huyu? Ninajua kwa sababu nina maombi ya chumba cha siri ambayo yanafunua mambo ya siri. Na unataka kwenda kwa waganga? Unaweza kumwambia mwanangu nenda kaoshwe mwanangu upate mchumba. Uolewe. Nenda kaoshwe, yani nenda kaoshwe. Aende kwa shetani akakae aanze kuoshwa apate mchumba. Kama akakosa kwa Mungu, kwa shetani atapata. Kama kwa Mungu amekosa, kule atapata. Si ndio kwenda kumuunganisha mtoto na majini? Yaani utoke kwa Zumaridi, umechukua mikono yangu yote, umechukua mikono yangu yote, umechukua mikono yangu yote hiyo. Alafu uende kwa mganga, hata mganga atakukimbiza hapa, toka unaleta mjabara hapa mimi. Unaleta balaa mimi wewe. Toka mbele yangu unaleta balaa mimi. Mganga ata nani? Atakusaidia wewe. Kama wale walienda kuwa wanataka ndugu zao warudi waliokufa. Mganga akawaambiaje mganga ndani ya mtumishi? Sasa tokeni mlikotoka. Rudi mlikotoka. Chini yake nenda. Si tatizo hii imekalia sana mambo ya dunia. Yaani dunia mwili yaani mwili mmeutanguliza. Ukiutanguliza mwili hata muujiza wako huwezi kuupata. Kwa maana umetanguliza nini? Umetanguliza mwili. Mungu unachengana na Mungu. Yaani ya muujiza kama ni kesho.
Maswali jamani. Wana maombi. Yuko Mungu atuambiaje huyu? Unafikiri kuna kitu ambacho utakifanya siri, unakaa unajifanya unashangilia. Sisi tukiingia tu tunakuona kuona. Kwenye madhabahu ya Mungu kuu. Ne? Utoke kwa Mungu wa hivi. Mchawi mwenyewe anakuja anadaguliwa hapa, anatoa siri zake za uchawi. Alafu unakamata na kwenda kuwa mchawi. Huyu ni mchawi, si mchawi. Hapana sifa mfano sema hivi. Wewe simama muone Mungu kama hajakutendea. Songa mbele. Napika bila akapata mchumba kwa mganga. Lakini wale leo anachoka. Utaona sema yeye akameta kwa akafa. Anaolewa anachoka. Lakini mme eshizoka. Linamuoa joka. Limevaa sura ya binadamu. Linamkamata. Nasema hivi. Simama kwa Mungu. Wewe mwaminifu kwa Mungu wa Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Yeye ni mwaminifu na yeye ni mwema. Yeye ana hatua, haraka ziko kwa shetani. Kwa Mungu ni hatua kwa hatua. Tuangalie basi kwa wagonjwa waliokuja hapo wanapona mbele yetu. Tuangalie, tutazame utendaji wa kazi wa Mungu. Shetani amerudi kwa Mungu, wewe unapeleka mwanao kwa shetani. Kumbe ndio maana baba watu wana miujiza yao inaruka. Unakuta hata Mungu amefikia hatua ya kukupa, wewe umeshatukana kwa Mungu, umeshafanya hivi kwa Mungu, umeshamdhihaki Mungu, umeshamlaumu Mungu, yote anaenda mbinguni. Yote anaenda kule. Hakutafika lini kwenye muujiza wako? Utafika lini? Kumbe unatakiwa tujifunze kushukuru. Kikupate kizuri, kikupate kibaya, wewe sema asante Mungu, naamini utanibariki. Sema hilo neno. Wewe ni Mungu uliyeumba ulimwengu na umemtendea fulani nimeona, umemtendea fulani nimeona, umemponya fulani nimeona. Ninaamini Mungu utanitendea na mimi. Hayo ndio yanaenda wapi? Mungu anayachukua, yanamshawishi hata kukutendea. Ndio maana aliomba akasema, Mungu, kwa watoto wote ambao nimewadondosha Baba wameenda, ninaomba ukija kunipa mtoto, nipe mtoto atakayekuwa historia, atakayenifuta machozi yote niliyolia. Haya, hajapewa. Sasa lakini kwamba nimekupa kwa sababu uliongea neno hili. Uliongea neno hili, mimi Mungu nimekupa. Sasa unalaani wewe mtoto wangu kwa waganga. Ndio maana unapomwambia mtoto nenda kwa waganga, umeshamlaani Mungu hapo. Au unasema wewe umeshamlaani Mungu. Umeshamuona Mungu hawezi ila shetani anaweza. Tayari umeshajiwekea doa kwa Mungu. Na hilo lote unalikuta lipo kwenye ufalme na ndio inakuwa kifungo kwako. Na utakuwa hujajua limefungiwa wapi. Kumbe maneno yako ya kinywa chako yamefunga. Ndio mfano sasa hivi. Shetani, mganga ni shetani. Unamzungumzia mtoto enda kwa shetani. Kwani jana angetukana angepata? Hiyo roho Mungu asingetafuta sehemu nyingine kwenda kuidumbukiza. Lakini uzuri hakutukana na kila sala analiongea neno. Yaani Baba, mimi nilifikiria yale maombi ile kwa naomba mtu nimeenda kukuta mbinguni mimi. Nimeenda kuyakuta na wekewa nasikilizishiwa na nasikia yale yako mbona yaomba. Na sikutukana. Hivi ningetukana mimi nilikuwa mgeni wa nani leo mimi? Maana ningeakuta kule na nilikuwa kijiji cha kuniziba mimi nisipate. Lakini leo nimeenda kuwekewa, nimeenda kuniomba mema na nilikuwa napata mabaya, lakini naomba mema. Napata mabaya, naomba mema. Naambia Mungu, kama kuna binadamu anifanyie haya, basi shughulika naye wewe. Kama ni mimi nilikosea Baba, mimi ndio nilikosea, basi naomba unisamee. Naomba mtoto na unipe mtoto mwenye kunifuta. Mungu akachukua akampa mtoto mwenye kumfuta. Apewe sifa mfalme. Tujifunze vinywa vyetu. Atukuze mfalme. Jifunze. Kinywa kinaumba.
Hivi tu. Mimi maisha yangu ni hivi, mimi siwezi kufanikiwa. Yaani mimi uko wetu ni maskini mno. Mimi hata kwetu hata wanafunzi hata waliosoma. Na mimi yaani hata mimi mzao wangu sijui kama utafanikiwa kwa. Hilo tamko hilo shetani analitolea kafara. Linakufuata. Linakufuata. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Hata hatupati. Hata tatu tumeokolewa. Hata uolewi. Hata ndio kwa waganga. Kwa Mungu wa Zumaridi wa maajabu, tena ukasomewe ramli na wakati kuna ramani, lazima tena kwa ramli, si ndio? Wewe ukaamka kusikia ramli, ukakaa kwenye matunguli, ngwejele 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 mkwele. Umetoka kwa mfalme Zumaridi. Mtu avae vazi jeusi, avae jeusi, avae akae. Ngwejele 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 kwele. Kanaenda kingine kule, kingine kunaweza kuambia kwa kitu kaliko hivi. Wakati kuna roho zinashuka zinakuambia mambo yako yote. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Hata shetani atacheka, atakugomela. Umekaa pale anakugomela, anakugomela, maana anajua ulikotoka ni wapi. Yeye anajua ulikotoka, umetoka wapi na umeenda wapi. Anakugomea tu, anakugomela tu pale umekaa na kutibu, anakuambia una akili, ndio wajinga ndio wanaoliwa. Ndio tukule hapa. Tukapiga moto wote kwenye ziwa la moto, tumepata wafuasi, tumepata memba wakwenda kusoma katika ziwa la moto wote. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Inameni, mfuate taratibu za Mungu. Mnajifunga wenyewe, mnajiloki wenyewe. Atukuzwe mfalme. Mnajifunga wenyewe. Sasa hapo nguvu ya Mungu na ya shetani ipi kubwa? Hapo unatamani kwenda kwa shetani. Utaenda kufanikiwa wewe huko. Ni rekebikeni tu mpate miujiza yenu ndani. Mnaifunga miujiza wenyewe. Hata kama sasa umeshawazia hilo, unategemea nini sasa? Si ushajipiga giza? Ainuliwe mfalme Zumaridi. Simama. Huyu ni Mungu. Anafuata jinsi ulivyo wewe katika roho. Na wakati wa Mungu ukifika, hakuna mwanadamu yeyote ameweza kuzuia muujiza wa mwanadamu. Apewe sifa mtawala. Hakuna muujiza wowote wa kuzuia. Kwa wewe simama. Huyu ni Mungu wa kweli. Weka msuli wa imani, wewe kama Mungu hajakutendea. Weka msuli wa imani. Toa imani za mashaka, imani za kubipu, imani za kuunga. Toa imani za kuunga. Weka msimamo, weka. Sema Mungu wa majeshi uliyekaa ndani ya Zumaridi, naamini utatenda kwangu. Sema mimi watumishi wa Mungu. Kama umetenda kwa fulani, umetenda kwa fulani, imani yangu haitikiswi na mwanadamu yeyote. Ninaamini utatenda na kwangu. Sema mimi haleluya. Kama ulimtendea fulani, ukamtendea fulani, wewe yule yule haugeuki wala haubadiliki. Kwa kama ugeuki, kwangu iweje ugeuke? Iweje kwangu ugeuke? Iweje kwenye uzao wangu ugeuke? Kama hujageuka kule, na kwangu hautageuka. Utatenda, wakati wako ukifika utatenda. Mimi nakuabudu. Atukuzwe mfalme. Wewe weka msimamo kwa Mungu uone. Wewe huyu ni Mungu. Wewe mwache Mungu, kimbia kwa shetani. Tunahangaika kutolea maagano, wewe unajifunga tena. Tunahangaika kuvunjia makafara, wewe unajiwekea makafara tena. Wewe kwa mganga beta kukutoa tena damu. Ukija kwako na beta ng'ombe. Kama utaipata ndio kufa huko. Atukuzwe mfalme Ismail. Simama wewe kama wewe. Itetee imani, songa mbele. Huyu ni Alfa na Omega, huyu ni mwanzo na mwisho, huyu ni jana na leo na hata milele.
Baba yetu. Songa mbele. Kanyaga buti, songa mbele. Ni Mungu bwana. Mungu hivi unaweza kutamani tena kwenda kuosha madawa mama Santiba. Tena anza tena kwa kuosha nguvu za dawa za shetani hapa. Karibuni wageni. Wageni wetu hao wasipige makofi.
Hamjambo nyote.
Hatujambo wote.
Poleni sana, Kiswahili changu si kizuri.
Tunakipata.
I hope mtanielewa. Kwa jina naitwa Cheki kutoka mahali naitwa Kisumu, Kenya. And tulikuwa tumekuja mambo ya Serengeti Marathon and tumekuwa tukiona mambo ya Mfalme Zumaridi kwa mitandao, tukasema tupitie sadaka na
Amen.
so tumefurahia kufika mahali hapa. Ni mahali pazuri, mahali huwa nakupenda na papenda. Asanteni sana.
Asante sana.
Ninawasalimu wa Kristo.
Amina.
Hata mimi nimekuja kwa hii zoezi la Serengeti Marathon. Nafurahia sana kuwa hapa. Nimewafuatilia sana kwa mtandao na leo imekuwa siku yangu ya kuja kuwatembelea. Ninafurahia sana kuona mfalme.
Amina.
Nashukuru sana kuwaona.
Asante.
Pamela Akinyi, asante.
Karibuni sana Mwanza, tunawakaribisha. Karibuni sana, karibuni sana kwa Mfalme Zumaridi. Ndio mimi hapa Mfalme Zumaridi na wafuasi ndio hawa wa Mfalme Zumaridi. Washangilia. Karibuni sana tupo. Karibuni tena sasa Mwanza. Karibuni mwezi wa 12 tuna sherehe kubwa sana hapa kupokea mwaka. Tarehe 31. Karibu sana. Karibuni sana. Washangilie. Washangilie tena kwa nani? Ainulie Mfalme Zumaridi. Simama. Unaona watu wanaanza kuiwa kuja, piga mstari. Kuna wangapi kwa sasa wanampenda Zumaridi? Si ni wengi sana wanashindwa kuja hapo kwa sababu ya maneno ya watu. Songa mbele. Amen. Mungu hakuna anachoshindwa kumtendea binadamu. Kumbuka binadamu kaumbwa na Mungu. Kama mwanadamu umeumbwa na Mungu, basi huyo huyo Mungu aliyekuumba wewe atakuumba tena kukutendea wewe hitaji. Amina, hiyo watumishi wa Mungu. Songa mbele. Utatendewa, utakuwa wakati. Atukuze mfano. Usiwe na haraka na chochote. Haraka haraka siku zote haina baraka, ina laana tu. Baraka hakuna, ila utapata laana. Sasa kwa nini upate laana wakati umeshajua kweli ya Mungu? Simama. Fanya nini? Simama, songa wapi? Songa mbele. Atukuze mfano. Haraka haraka inakosesha. Simama, Mungu atakupa. Si ndio tumisha Baba? Wewe simama. Ninyi hata muangaliaje safari za mbinguni? Mnaangalia safari. Wakati mnaangalia safari za duniani ndio ambapo mnanichosha kabisa wanadamu. Ndio kwa mnaponichosha. Yaani safari ya mbinguni kwa muiangalie. Huwa mnaangalia safari ya hapa duniani tu ndio mnaiangaliaga. Hata nitazaa lini, nitazaa lini, nitazaa lini. Yaani hayo ndio mnaangalia tu ya dunia. Lakini safari ambayo yako ya milele huwa hauna habari nayo. Wakati ndiko unakokwenda kuishi maisha yako yote. Wewe huwezi kuangalia safari. Angalia safari yako ya kesho, kwamba natakiwa kwenda katika ufalme. Nikijichanganya hapa mbingu siingii. Nasema wangu watumishi wa Mungu. Nikijichanganya hapa ufalme wa Mungu siingii. Maana nimejichanganya duniani.
Hayo utaenda wapi siku ukiondoka duniani wewe? Tetea roho yako. Kila mmoja ataondoka hapa dunia hii. Kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja mauti, itaonja. Hakuna mtu atakaye mimi sifi, unakufa tu. Simama, songa mbele, imani yako ijenge kwa Mungu. Unakuta mtu aliyeasi, usitegemee kwamba atakupa mazuri wewe, maana ndani yake tayari kuna adui yumo ndani yake. Usitegemee kujenga mema, atakujenga mabaya, kwa sababu yeye mwenyewe shetani kamvuta, kamtoa katika imani. Kwa na wewe utavutwa, utatolewa. Utakwenda kuja hapa kama pambo, lakini katika ulimwengu wa roho umeshakufa. Wala tuko na wewe. Apewe sifa mfalme sema hivi. Piganieni roho zenu ziurithi ufalme. Piganieni roho zenu zipate madini ya thamani, zikajuze watu habari njema. Kama nawazia kwenda sasa hivi kwa waganga, alafu leo hii Mungu ajitukuza hata kesho, naomba kituo. Unaenda kuambia nini nao? Unaenda kuwafundisha nini? Ndani yako na nini? Kipindi tunakula madini hapa, wewe unakula madini ya kuzimu. Tunajazwa nguvu, wewe unajazwa nguvu za kishetani. Maana unapowazia tu shetani umejaa. Unapowazia tu maganga umejaa. Unapowazia nenda kwa mganga hata hujaenda umeshajaa. Hapo unategemea tena kumpa nini mtu? Songa mbele mtumishi wa Baba. Amen. Amen kanisa. Amen watumishi wa Baba. Songa mbele. Hii ni imani ya Mungu wa kweli. Na kama ni imani ya Mungu wa kweli, simama kikweli kweli ili tutendewe. Tumuone Zumaridi akifungua shida zetu, akitutoa, akituweka huru, akitutolea giza na balaa, aweke makao ndani yetu, tukatende mambo makubwa na magumu na mazito tusiyojua. Amina ya watumishi wa Baba. Songa mbele. Songa. Achana mambo ya dunia haya. Dunia inapita. Leo upo, kesho umenyamaza. Leo upo, kesho haupo. Sawa watumishi wa Baba. Simama, ishindanieni imani. Shindania imani. Weka msimamo. Amina ya watumishi wa Baba. Yaliyotabiriwa leo yanatendeka. Bwana maajabu. Yaliyotabiriwa leo yamefika. Yaliyotabiriwa leo tunayashuhudia. Bado una nini? Bado unafikiria? Hebu geuka. Shukuru kwa kila kitu. Usione kama Mungu amekunyima. Hakuna mtu anayeweza kanyimwa na Mungu. Hakuna binadamu yoyote aliyemwomba Mungu, Mungu akamnyima. Ila kama wakati wake hujafika, usimng'ang'anize Mungu. Wewe tulia, mwambie Mungu ninaamini. Ninaamini. Utulivu wako ndio utamshawishi Mungu atende kwako. Unaelewa watumishi wa Mungu? Sema amina mwana wa mfalme, sema hivi. Sema amina tena mwana wa mfalme, sema hivi. Weka msimamo kwa Mungu. Ishindanieni imani. Mambo ya kidunia myatoe. Wekeni msimamo ili Mungu aone msimamo wenu. Kesho na kesho kutwa Mungu ajitukuza, tumesimama wapi? Rudini kwake. Amen. Acha dunia, tembea kwa uangalifu. Iache dunia. Tuone uso wa Mungu katika maisha yetu. Sema amina, haleluya. Amen. Mmenisikia watumishi wa Mungu? Tusonge, tusonge mbele. Tusonge mbele. Watu wanaabudu mizimu wa chini, waabudu mizimu yao. Wanaabudu waganga wa chini, waabudu waganga wao. Wanaabudu zini waacheni. Wewe umeshamjua Mungu wa kweli, umeshaitambua imani ya Mungu wa kweli. Simama nayo, pambana nayo, na Mungu akubariki sana. Amina, haleluya. Tubarikiwe na mfalme.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.